Asante sana mtazamaji wa Rangile TV. Kwa majina naitwa Miriam Kombo, wengi wananifahamu kama Miriam K, na jioni ya leo nina tabasamu kubwa kuhusika katika TV hii ya Rangile Online. Karibu sana Bwana Joel Mburia.
Naam.
Najua wewe ndio host, lakini leo nashukuru ninakuwa kama presenter siku ya leo.
Naam.
Karibu sana katika interview hii.
Naam.
Asante.
Asanti Miriam Kombo, nimekaribia na leo tunazungumzia kuhusu mahusiano bado, lakini pengine tuangalie kuhusu wanaume na wanawake.
Naam.
Kwa nini wanaume hufa mapema kimaisha na wanawake wanasurvive miaka mingi?
Naam. Mhm.
Naam, mimi nikichangia, pengine nianze na mimi mwanaume, ni kwamba wanaume wengi hupenda kukaa na mambo yao ndani.
Mm. Naam.
Kuna ile ego ya wanaume ambayo hawapendi kuitoa.
Naam.
Wanadhania kwamba kutoitoa ni wanaume, ni kiume.
Mhm. Mhm.
Kumbe mara nyingine sivyo.
Naam.
Na sijui wewe kama mama ama mwanamke, hiyo utaweza kusema ni nini?
Mhm.
Mwanamke amejifungia, amejiwekea ukuta, kitu kimetokea ni kidogo, lakini kwake ni kikubwa. Unaweza chukulia jambo kama hilo kama mama?
Asante.
Mhm.
Wanaume wengi wanapenda kujiwekea mambo moyoni. Ndio maana unapata asilimia kubwa wanaume wanakufa mapema. Wengine wanakufa sababu ya msongo wa mawazo.
Mhm.
Kwa mahusiano unapata labda mtu alimwambia kitu fulani, alimwambia wewe uko hivi, wanaume wanafaa kuwa hivi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unapata mtu anakuwa na hiyo dhana maishani mwake, anaona hawezi.
Mhm. Mhm.
Sasa inamsumbua mpaka anakuwa depressed. Na wengine hata wanafariki, wengine wanajitia vitanzi.
Mhm.
Sababu utaambiwa wewe hufai, unaona.
Mhm.
Wanawake kwa upande mwingine, sisi tunaongea.
Mhm.
Unajua tunaongea maneno mengi sana kwa dakika moja.
Mhm.
So unapata ile kuongea inasaidia, unaona.
Mhm.
Sasa unapata hata mtu anaingia hata bafu ama ile unalia, ile kulia inakupunguzia stress fulani.
Mhm. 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 Mzigo.
Sasa mtoto wa kiume anashindwa kulia, utalia wapi?
Mhm.
Ama utatafuta matanga, utaenda kwenye kilio sehemu kuna kilio, basi ulie we, ndio nini.
Mhm. Mhm. Aha.
Ndio unapata wanaume wengi, mtu anaenda tabaa, anakunywa chupa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, alafu sasa analia.
Mhm. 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 Mhm.
Unapata mwanamume mzima analia ama anaongea sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ukiongea hivyo inapunguza ile stress.
Mhm.
Wanaume wengi wako na stress na hilo tusikatae.
Mhm. Mhm.
Alafu sasa hawawezi kulisema hata wakiwa na wanaume wenzao.
Mhm.
Ai, utasema kweli eti mke wako anakupiga?
Mhm.
Ah, huwezi sema.
Huwezi ukasema.
Sababu ukisema wale wale marafiki zako ataenda waambie vile nilikwambia, ataenda waambie marafiki zake wengine ambao si marafiki zako.
Mhm.
Mwisho wa siku imeenea kila mahali.
Mhm. Mhm.
So unapata mwanamume anakufa kijeshi.
Mhm.
So katika mahusiano, Mungu asaidie watu wawe na watu ambao wanaweza wasaidia kimawazo.
Mhm. Mhm.
Unaona kama mimi sasa nikiwa na shida ninamwambia mtu wangu, hata ni judge na hata enda kukaa na marafiki zake aseme
Mhm. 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 Kwamba fulani ameniambia hivi.
Miriam ameniambia hivi na hivi na vile.
Mhm. Mhm.
So inakuwa rahisi sana yeye kunisaidia kimawazo.
Mhm.
Naam.
Mhm.
Option.
Na unapomwambia mtu wako umesema huwa hakutoi nje, haambiwa marafiki zake kwamba mtu wangu ameniambia hivi.
Nafikiri tumepatana watu ambao hatutaki kuongea mambo yetu kwa watu.
Mhm. Mhm.
Tunapambana nayo kijeshi.
Mhm. Mnaambiana nyinyi kwa nyinyi peke yenu.
Sababu tunaambiana sisi kwa sisi. Take kiumana, unashauriwa usiambie mtu sababu wale watu watakujaji.
Mhm. Mhm. Mhm.
So tunasaidiana mawazo sisi wenyewe.
Mhm.
Alafu kuambia watu wengine inakuwa ni ngumu. So inatusaidia sana.
Mhm. Mhm.
Ukiwa na shida unamwambia mwenzako.
Mhm.
Mwenzako pia unajua mambo ni mengi.
Mhm.
Nakwambia hivi na hivi na hivi, so unamwambia atulia nini, mambo yatakuwa vipi, mambo yatakuwa sawa.
Mazuri. Mhm.
Lakini ingekuwa ni watu ambao mwisho wa siku basi mko mahali unasema fulani.
Mhm.
So tunatunziana mambo mengi sana.
Na huyu mwanaume ambaye haongei, hataki kujua, amefungika, ni kutojua ama ni kukataa? Ile ego inamfikisha mpaka anaona kuongea ni aibu. Afanye nini? Kulingana na wewe kama mama, kulingana na vile mnavyojua wanaume.
Nitasema labda watu wanapatana katika maisha ambao si compatible.
Mhm.
Ukipata hamko compatible, huwezi mwambia bibi yako chochote. Huwezi hata muhusisha kwa plot ulionunua.
Mhm. Yes.
Huwezi muhusisha sijui umenunua gari.
Mhm.
Unafanya mambo kimya kimya.
Mhm.
Ndio maana unasikia wanaume wanakufa, nyumba alikuwa amejenga mahali, oh, magari sijui yako wapi, mara nini.
Mhm. Mhm.
Ukipata mtu ambaye mnaendana, kwa kweli hamtasumbuana.
Mhm. Mhm.
Naam, hamtasumbuana.
Naam, ni mazuri kwamba kwa sababu mi nishasikia marafiki wengine wamekufa, hangekufa lakini kitu ambacho kinafanya afe ni kidogo, lakini angekizungumza pengine kingeisha.
Mhm. Mm. Mhm.
Na hapa pengine wengine hukataa kukisema kwa sababu wale wako nao, wale wanawake, wale mabibi zao pengine hawataki kuambiwa. Yaani anaona hata akimwambia hatamuelewa.
Mm. Mm.
Unafikiria pia hilo hutokea?
Inatokea sababu unapata kuna wanawake ambao walishadharau watu waume zao kitambo.
Mhm. Mhm. Mhm.
So wanaishi tu sababu vile nilikuambia, sababu ya watoto.
Mhm.
Unapata labda hilo tendo lenyewe halipo, mpo tu, ukifika nyumbani basi ni unalala.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaona mambo ni mengi, unataka unywe kahawa mpaka saa 4 saa 5.
Mhm.
Ukienda nyumbani kila mtu amelala, watoto wamelala, so unaingia kimya kimya kama mwizi.
Mhm.
Unalala asubuhi huyo unayeyuka mbio.
Mhm.
So unapata hauna mwenzako ambayo unaweza mueleza hayo mambo, sababu labda yeye pia ana mdomo wa kwenda kusema sema huko nje, labda amwambia wazazi, unaweza mwambia na yeye ataenda aseme ai, ama mkikwaruzana kidogo ashaanza kuyasema yeye.
Mhm. Unaogopa umwambie tena akimbie. Mm. Ashatangaza. Mm.
Sasa hapo kwa kusema huwa mimi ninashinda, hata nipate mtu ambaye atataka kunisema sijui vipi vipi.
Mengi. Mhm.
Nafikiri niko na ile adabu ya kushikilia hayo mambo, sababu nikisema niyaseme nitamtatiza ile ego yake, sababu mimi naweza kunitatiza sana.
Mhm. Kwamba ameongea vitu ambazo wewe.
Lakini sasa mimi huwa napenda kutunzia mtu heshima, sababu kando na yale ambao umenifanyia ambayo si mazuri, kuna yale mengi mazuri ulifanya.
Mhm. Mhm. Kabisa. Mhm. Naam.
Lakini sasa utakuwa mtoto wa kiume unataka kusema Miriam sijui hivi, Miriam sijui vile, Miriam. Sasa unataka kuambia marafiki sababu tumekosana ama nini, unataka uende mahali mkikunywa basi ninakuwa topic na mimi najulikana hii county.
Mhm. Mhm.
So inakuwa Miriam this, Miriam that, Miriam this, Miriam that. Mimi kwa upande wangu sita kuambia nini.
Mhm. Mhm.
Hata ile mtu wangu ambaye niko naye sasa hivi sijaikaa tu nikamwambia fulani alikuwa mbaya fulani. No, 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 no. Haimhusu.
Unamezea kweli eh.
Haimhusu. Labda tu nimwambie ilikuwa hivi na hivi na hivi ndo kukaenda hivi.
Mhm.
So yeye anajua kama ni hivi nitarekebisha hivi, kama ni hivi nitarekebisha.
Mhm. Mhm.
Lakini sasa niko na mtu ni mpole, mtu anajielewa katika maisha. Nini kingine nahitaji? Basi hakuna.
Hakuna, maisha inasonga hivyo.
Nasonga.
Kwa hivyo mama ni kuwa na adabu na kutosema papa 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 mambo yako.
Nasemaga pere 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 pere.
Kwa sababu inasemekana utafiti, sijui kama ni ukweli, watafiti wanasema kwamba mwanamke huzungumza maneno mengi kwa siku kuliko mwanaume, na ndiposa mwanaume aweze kuzungumza lazima umuonyeshe kwamba akikupatia maneno unayahifadhi, sababu wengi huogopa ile ego ianguke, anafikiria kwamba kuisema ego itaanguka.
Naam. Kuliko mwanamume ndio. Mm. Naam. Mhm. Itaanguka.
Tunapomaliza, pengine ujumbe wako kwa kina mama ambao wako na wazee, wako na shida na wanaogopa kuwapatia ili wasiharibikiwe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mhm.
Oh, wanawake ambao wako na wazee alafu wana
Mhm. Mhm. Kuna wanawake ambao wako na wazee ambao hawako tayari kuwaambia, pengine wamediscourage wale wazee kwa sababu wakiambiwa tu ni papa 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 kama redio.
mhm. Mm, mm.
Una ushauri kwa wanawake kama hao?
Na ushauri kwao kwamba tuwe watunza siri.
Mhm.
Tuwe watunza siri kwa watu ambao ni wapenzi wetu. Mimi nitaongelea mpenzi sababu sina mume.
Mhm. Mhm.
Ukimtunzia mtu siri zake atakwambia mambo mengi sana, lakini sasa ukiwa mtu wa unataka kuongea unakuwa kama redio ambayo ina betri mpya, basi sasa unaongea hapo, unaongea maneno mengi, haipendezi.
Mhm. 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 Redio. Ehe. Mhm.
Ndio maana unapata anakaa huko mpaka usiku, anakuja anakaa huko kwenye kahawa anywe, anakuja tu alale.
Mhm. Mm, aje alale. Mhm.
Lakini ukiwa kuna ule upole, mimi si mkamilifu na mapungufu yangu, lakini nimejua kila siku tuna learn, nimejifunza kuishi na hawa watu au binadamu.
Mhm. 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 Mhm.
Ukiishi nao vizuri hata uhangaiki.
Unaishi pia vizuri, maisha yanasonga vizuri.
Maisha yanasonga.
Mhm.
Naam.
Unajiweka roho wazi. Mhm.
Roho tu inakuwa wazi. So wanawake tujifunze kuzitunza siri za watu wetu.
Mhm.
Ukizitunza atafunguka, atakwambia kwanza kitu fulani kinanisumbua ama ni hivi na hivi na hivi.
Mhm. Mhm.
Pia unamsaidia, unaweza msaidia.
Mhm. Na hapo utagundua kwamba hawatakufa mapema, hatutakufa mapema sisi.
Hamtakufa mapema.
Iwapo nakupatia siri unaifunika,
Wanaume kwanza, mimi wangu nataka ishi miaka mingi. Hata kama nikufariki, niende mbele yake akae.
weke uende mbele yake.
Naam, naam, naam.
Naam, asante Miriam kwa mengi kuhusu wanaume, Na ni kwa nini wanakufa mapema. Japo hatukulizungumza kwa kirefu, ni kweli kwamba wewe mama na mimi mwanaume inafaa tuwe compatible, tuweze kuambiana mambo yetu.
Yeah.
Na ninapoambiwa mambo yako na wewe uambiwe mambo yangu, uweze kuyafunika na kuyaheshimu ili tuweze kuambiana mengi, tusonge mbele.
Naam. Naam, naam.
Naam, asante na hadi wakati mwingine. Asanteni na Mungu awabariki.